Kwa drama ambazo zinaendelea kati ya Messi na klabu yake ya Barcelona ni moja kati ya kitu ambacho kina maswali mengi sasa hivi kwa wadau wa michezo, lakini pia kwa mashabiki wa klabu ya Barcelona. Lakini pia nilikusogezea story bwana last time kwamba Messi inabidi akae kikao na klabu yake kwa ajili ya kukatwa mshahara. Kama akikataa basi moja kwa moja Messi ataondoka Barcelona. Huyu ni mgombea urais wa klabu ya Barcelona ametutanabaishia hivyo kwamba Messi akikataa kukatwa mshahara basi njia iko wazi bwana, aondoke. Mbona kama ni maamuzi magumu sana kwenye klabu ya Barcelona, lakini pia kunaonekana pia hakuna combination nzuri kati ya Ronald Koeman, kocha wa klabu ya Barcelona, na Lionel Messi. Lakini pia maswali ni mengi sana kwenye tetesi za soka barani Ulaya, kwa sababu Manchester City ni moja kati ya klabu ambayo inatajwa kwamba wanataka kuwania saini ya Lionel Messi, lakini pia inatajwa kwamba Pep Guardiola ndio kishawishi kikubwa sana ambacho kinataka Messi atue Man City. Yaani Guardiola anamshawishi sana Messi kuja kumwaga wino pale, lakini baadaye tena Guardiola alikuja kufunguka na kusema kwamba anataka kumuona Messi akimaliza soka lake akiwa nchini Hispania pale pale katika dimba la Camp Nou. Lakini pia na ripoti kutokea nchini Ufaransa, miamba ya soka nchini humo Paris Saint-Germain nao pia tayari wanaandaa mikakati na tayari uongozi wa klabu umeshawaambia baadhi ya wafanyakazi kuandaa tangazo maalumu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanathibitisha usajili wa Lionel Messi La Pulga. PSG imeonekana iko serious sana, lakini kwa upande wa Manchester City, klabu hiyo ambapo Chief Operating Officer wa klabu hiyo Omar Berrada naye pia alitanabaisha kwamba Man City ina uwezo mkubwa sana wa kumsajili Messi, sio tu kuvunja sheria za financial fair play. Manchester City ina uwezo huo mkubwa wa kumsajili Lionel Messi, lakini kwenye vilabu vingine hawana huo uwezo kwa sababu watavunja sheria ya financial fair play. Kama Messi akishindwa na akikataa kabisa kukatwa mshahara akiondoka, unadhani timu gani itamfaa mwanamichezo? Dondosha komenti yako hapo uniambie. Mimi naitwa Eid Mola, hii ni SamMisago Sports.